Baadhi ya familia zilizoathirika na mkasa huo wa ndege zinasema hazijapata habari ya kutosha kuhusiana na ajali hiyo licha ya kuwepo kwa mazungumzo kati ya serikali mbalimbali ikiwemo Kenya na serikali ya Ethiopia. Mwanahabari wetu Enock Sikolia alizungumza na baadhi ya familia hizo na kutuandalia taarifa hii.
Jina langu ni Amos Mbicha na nimefiliwa na dadangu ambaye anaitwa Stella Konaska Mbicha na mtoto wake ambaye anaitwa Adam Mbicha. Dadangu Stella alikuwa anatoka kwake nyumbani ambapo ameolewa ambao ni Poland, na alikuwa ametoka kwa bwanake sehemu za Saudi Arabia akiwa anakuja Kenya kututembelea kama jamii, alafu ndo akapatwa na mkasa huu. Ni pigo kubwa kwa jamii na hasa kwangu, kwa maana huyu alikuwa ni dadangu, na bali kuwa dadangu pia alikuwa ni rafiki yangu. Na hii ripoti niliipata kwa njia ya mitandao ya WhatsApp na Facebook, ambayo ni jambo lilinistua sana. Papo hapo nikaamua kuwa ni vizuri nichukue safari ya kuja hapa nishuhudie mahala dada yangu alipotea, kwa maana alipotea na mwanake, na hiyo ni kumaanisha kuwa amepotea na kizazi chake chote. Nikasema nije nifanye kwa lugha ambayo tunaita ya kimombo closure, nije nione mahali alipotea na mahali aliaga. Alikuwa na mtoto mmoja na alikuwa ni yeye. Sasa yeye na mtoto wake pamoja wakawa ni kizazi chote kime. Mtoto wa miaka 2.5.
This is my friend Avi. This picture is taken here in Bishoftu, where he lost his life. And this is a project we are doing for ET, Ethiopian Telecom. And Avi was one of the engineers that planned. And this is here in Bishoftu, where the airplane crashed. Actually, he was flying from Addis to Nairobi to close a deal with Safaricom Kenya and other telecom companies. And he lost his life.
We're still waiting for the remains of the bodies, and we have not gotten any assistance so far. But the government of Kenya is here, and the British also, British government is here.